Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 12 ya mwezi Machi 2024 siku ya Jumanne majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni mnyama Simba Sports Club wakienda kupepetuana na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 18 wa ligi kusoka Tanzania bara kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, ambapo mnyama Simba amecheza mechi 17 akishinda mechi 12, akidraw mechi tatu na kupoteza mechi mbili. Mnyama Simba amefunga mabao 34 na yeye kuruhusu mabao 17 akiwa na alama 39 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini wanakwenda kukutana na Singida Fountain Gate ambayo inakamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Singida wamecheza mechi 19 wakishinda mechi 5, wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo 8. Singida Fountain Gate wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, vilabu hivi vimekutana mara 10. Katika mara 10 ambazo Singida na Simba wamekutana, basi mnyama Simba ameshinda mara 8, sare ikiwa ni michezo miwili. Singida haijawahi kumfunga mnyama Simba. Na mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu uliopigwa pale Liti Singida, Simba alishinda kwa magoli 2-1, ambapo sote tunafahamu mabao ya Simba yalifungwa na Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili likifungwa na Moses Phiri akitokea benchi, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Singida Fountain Gate likifungwa na Deus Kaseke. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana tena katika mara ya 11 katika historia ya vilabu hivi kukutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kuitakia heri klabu yako na kusema eneo la comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Alafu tuambie eneo la comment section hapo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, kisha like video yetu ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba kupitia kocha mkuu ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye amerudi kwao Algeria. Hapa tukienda kumwongelea Faridi sambamba na Suleimani Matola, wameweza kukitangaza kikosi chao cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza na kikosi kile cha Singida Fountain Gate. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao Simba wanautumia na tunauona mfumo huu umeweza kulipa pale Tanga mara baada ya kuibamiza mabao 2-1 klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Shomari Kapombe, Show Me The Way. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh. 5 Hussein Kazi. Lakini kwa upande wa kiungo namba 6 atakwenda kusimama Babacar Sarr. Winga namba 7 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Kibu Dennis. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Pa Omari Jobe. Namba 10 atakwenda kusimama Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. 11 ni Willyessomba Onana. Kwa hiyo iko ndicho kikosi cha mnyama mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate.